Harakati za Bongo.
Kubwa kabisa ni kwamba Azam Football Club tunajiandaa na mchezo wetu dhidi ya timu ya JKT Tanzania, lakini niseme tu kwamba tumeanza mazoezi jana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo baada ya mchezo wetu wa mwisho. Ni mchezo mgumu dhidi ya Tanzania JKT, ni timu ambayo hatujawahi kukutana nayo kwa maana ya ndio kwanza imepanda katika ligi, lakini tunakwenda katika uwanja wao. Hatujui uwanja wao ukoje, lakini mchezaji wa mpira ni kwamba anatakiwa kokote anapokwenda au amejiandaa na yuko tayari kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika mechi zake. Niseme tu kwamba tunaongoza ligi, lakini ligi ni ngumu na kila mmoja anaona jinsi gani matokeo yanapokwenda uwanjani. Sisi kama Azam Football Club tumejipanga, of course, twende katika uwanja wa JKT Tanzania kupambana na kutafuta point tatu kwa ajili ya kuzidi kukaa katika nafasi ya juu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji Paul Peter ambaye alikwenda kufanyia operation nchini Afrika Kusini tayari amesharejea baada ya operation yake hiyo, lakini tayari tulishasema kwamba atakuwa nje kwa miezi miwili kufuatia operation ambayo amefanyiwa. Kwa hiyo atakuwa anaendelea kuugua taratibu taratibu, atakapokuwa sawa inshallah atarudi uwanjani. Lakini kingine niseme tu kwamba uongozi wa Azam Football Club pamoja na benchi la ufundi, naomba kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kutoa pole kwa familia ya mwenzetu Isaac Gamba ambaye alikuwa ni mmoja ya waandishi mahiri katika vyombo mbalimbali hapa nchini, lakini baadaye alikwenda nje kwa ajili ya kwenda kupata maslahi zaidi ya kikazi, na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba huenda Jumatano akaletwa. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kwanza kuwapa pole nyinyi waandishi wa habari ambao yeye ni mwenzetu na tumekuwa naye kwa muda mrefu. Hakuna mtu asiyejua sifa za Muyenjwa, kila mtu anafahamu sifa zake. Lakini tuseme tu kwamba Muyenjwa bado hatujamzika. Tuchukue nafasi hii tujumuike pamoja, mwili utapokuja tuweze kumstiri mwenzetu, na taarifa ambazo nilizipata ni kwamba hapa tutamuaga, lakini maziko yake wanasema yatakuwa Bunda. Kwa hiyo kwa wale ambao watajaliwa kwenda basi watawakilisha wenzao, lakini sisi Azam Football Club tunasema kwamba tuko pamoja na waandishi wa habari kwenye msiba huu na ndugu zake pamoja na wote wale ambao kwa njia moja au nyingine wameguswa na msiba huu. Mimi kama Jafar Idi Maganga nikiwa Radio 1 na ITV nilimpokea Gamba akija pale kutokea Radio Uhuru, na niseme tu kwamba alikuja kwa mwezi wa Ramadhani ndio tulimpokea pale kutokea Radio Uhuru. Kwa hiyo na kumbukumbu naye kubwa sana kwa jinsi gani ambavyo tumeweza kufanya naye kazi tukishirikiana na Kitenge na Dero Yunga. Lakini niseme tu kwamba sote njia yetu moja, mwenzetu ametangulia nasi vile tutafuata. Asanteni sana.